Zanzibar ni kisiwa chenye historia, tamaduni na ukarimu. Lakini ndani ya mitaa yake, kisa kimoja kimeutikisa mji, kisa cha mtoto wa miaka 2 aliyebakwa kikatili.
Ilikuwa majira ya saa 7, mwanangu alikuwa akicheza ukumbini, anaingia chumbani kwa Benson na kutoka. Sikuwa na mashaka, maana ni mpangaji mwenzangu. Ilivyofika majira ya saa 8, nilimwona mwanangu akiwa anatoka chumbani kwa Benson analia huku damu zikivuja sehemu zake za siri.
Majibu nakuja kuyapata saa 6 usiku kama mtoto amefanyiwa kitendo cha ubakaji.
Simulizi hii siyo ya huzuni pekee, bali ni mwamko mpya wa jamii kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto.
Nikachukua uamuzi kutoka pale hospitali na kurudi tena kituo cha polisi cha Bububu. Kufika kituo cha polisi nikawaeleza kwamba tumepata majibu kwamba mtoto amefanyiwa ubakaji. Niliwaeleza askari, nikamwambia mtanisaidia vipi kwamba kwenda kumkamata mtuhumiwa.
Kwa miaka mingi visa vya aina hii vilifichwa gizani, wazazi walinyamaza kwa hofu ya unyanyapaa na watoto walibaki bila msaada. Lakini mwaka huu taswira imeanza kubadilika. Hii ni dalili ya mafanikio kwa watetezi wa haki za watoto hapa nchini.
Yapo katika kupigania haki za watoto kulinganisha mwaka jana na mwaka huu, na ukiangalia kwamba sasa hivi watu wengi wanajitokeza kwenye kutoa ripoti ya watoto ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Hii hatuwezi kusema, tunaweza kwa upande mmoja tukasema kwamba maongezeko ni mengi, lakini sisi tunaweza kwa upande wetu tunasema kwamba watu washaanza kujielewa, washaanza kujua nini cha kufanya na wanajua haki zao.
Viongozi wa serikali nao wameanza kuchukua hatua kusaidiana na waathirika.
Kwa sisi tulichokifanya baada ya kuja kuripoti kwangu, kama nishakwenda polisi, nishakwenda hospitali, nimeambiwa polisi nende kesho. Mimi nilichokifanya usiku huo nilimpigia simu sheha, akawa hapatikani. Nikamwambia nendeni mpaka kwa sheha, kagongeni mlango, hajatoka, pigeni jiwe moja tu atatoka, atawauliza bebi mgeni katambia tuje tufanye hivi, maana ukipigiwa simu hupokei.
Katika makala hii inasimuliwa simulizi yenye simanzi nzito ambapo mtoto wa miaka 2 amebakwa na jirani yake. Wazazi wake wanaieleza Watetezi TV namna tukio zima lilivyotokea.
Ilikuwa majira ya saa 7, mwanangu alikuwa akicheza ukumbini, anaingia chumbani kwa Benson na kutoka. Sikuwa na mashaka, maana ni mpangaji mwenzangu. Ilipofika majira ya saa 8, nilimwona mwanangu akiwa anatoka chumbani kwa Benson analia huku damu zikivuja sehemu zake za siri. Nilishtuka sana, maana katika kile chumba anakaa Benson peke yake. Nilichukua jukumu la kumpigia baba yake simu na alichukua usafiri kwa haraka akarudi nyumbani. Tukashauriana moja kwa moja twende kituo cha polisi. Tulifika kituo cha polisi, walitusikiliza na kutushauri tumpeleke mtoto hospitali ya Mbuzini. Tulipofika Mbuzini, daktari alitusikiliza na kutupatia huduma. Mtoto alikuwa ameumia sana, akatuambiwa kuwa na mchubuko sehemu za siri na kaingiliwa. Tulichukua jukumu la kurudi tena kituo cha polisi kufuata njia za kisheria.
Na huyo Benson ambaye umemtaja hapa kama mtuhumiwa wa tukio hilo ni mtu ambaye alikuwa na ukaribu wa namna gani na mtoto kabla ya kufanyika kwa tukio hilo?
Benson alikuwa akamzoea sana mwanangu na mwanangu alikuwa akamzoea sana Benson. Alikuwa akimuona anamkimbilia sana. Alikuwa anamkimbilia sana chumbani kwake, na akishaingia huko ndani akitoka lazima ampe zawadi yoyote, kama sio biskuti ni pipi, kama sio pipi ni juisi. Nilikuwa sijaona utofauti na sikuhisi kitu, maana alikuwa ni mpangaji mwenzangu, ndio maana sikuwa na wasiwasi.
Baada ya kumuona mwanangu kaumia vile, nilishtuka sana. Kwanza nilipata mshtuko mkubwa sana. Yaani kiufupi ni kwamba nilikuwa siwezi kula chochote toka muda ule mpaka sasa hivi siku ya Jumatatu siwezi kula chakula.
Na matibabu ya mtoto pengine yamefikia wapi, yapo kwenye hatua zipi mpaka sasa?
Mtoto anaendelea kupata huduma na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu anaendelea vizuri japo kidogo.
Baada ya hapo kumwangalia mtoto kitendo alichofanyiwa, sikutaka kuchukua uamuzi wowote. Nikafuata sheria, nikamchukua mtoto, nikaenda naye kituo cha polisi cha Bububu kwenda kuripoti. Kufika Bububu wakanialika PF3 nielekee hospitali ya serikali ambayo ipo Mbuzini. Kufika Mbuzini majira kama ya saa 11 sikuweza kupata huduma. Nilikaa mpaka saa 5 usiku ndio mtoto anakuja kutibiwa. Baada ya hapo mtoto alipopata huduma, mke wangu nilimruhusu, manesi na madaktari walimruhusu aende nyumbani, mimi nikabaki pale hospitali kusubiria majibu. Majibu nakuja kuyapata saa 6 usiku kama mtoto amefanyiwa kitendo cha ubakaji. Nikachukua uamuzi kutoka pale hospitali na kurudi tena kituo cha polisi cha Bububu. Kufika kituo cha polisi nikawaeleza kwamba nimepata majibu kwamba mtoto amefanyiwa ubakaji. Niliwaeleza askari, nikamwambia mtanisaidia vipi kwamba kwenda kumkamata mtuhumiwa. Askari walinijibu kwamba hatuwezi kutoka sasa hivi ni usiku, labda uje kufungua kesi kesho Jumatatu asubuhi. Basi kutoka hapo sikukata tamaa. Nikarudi tena kwa mjumbe majira kama ya saa 6 na kumgongea mlango mjumbe, akanifungulia, nikamueleza kesi yangu. Mjumbe bahati nzuri alisikia maombi yangu, akachukua uamuzi wa kumpigia Sheha, kumpigia simu. Alipompigia simu Sheha, bahati nzuri Sheha hakupokea simu, ulikuwa usiku mkubwa zaidi. Basi tukatoka pale kwa miguu na jopo la watu kuelekea kwa Sheha. Nafika kwa Sheha majira ya saa 8 za usiku. Sheha kumgongea mlango akaamka, nikamueleza tatizo langu lililotokea. Sheha akachukua ushirikiano na mimi kurudi tena kwa mjumbe usiku ule ule. Kufika kwa mjumbe wakakutana wakazungumza pale pale, Sheha akanipa tena ushirikiano tena kuelekea tena kituo cha polisi cha Bububu. Kufika kituo cha Bububu, Sheha akakutana na askari wakazungumza, bwana mtuhumiwa huyu mlengo amefanyiwa tukio hili na hili na hili. Basi askari wakatoa ushirikiano majira ya saa 9:30 kuelekea saa 10. Walipochukua maelezo wakaniambia kwamba tutakupigia simu. Mwandishi wa habari nashinda hata kuelezea kwa sababu tukio ni limeniumiza sana moyoni. Kwanza sina raha, kila kikaa mawazo mengi kichwani. Yaani muda wote mawazo tu. Yaani nimeumia sana, sana tena sana. Hata kazini nikienda sifanyi kazi wala. Mawazo muda wote.
Na
Mimi ombi langu kubwa sana sasa serikali, Mama Samia na Rais Hassan Mwinyi, ili swala waliangalie kipaumbele sana, waliangalie mbele sana, kwa sababu haya matukio yamezidi kila kukicha, matukio yanazidi kuongezeka, leo hii, kesho hivi. Wewe angalia kama ile tukio lilotokea kwangu langu mia, unakaa siku mbili limetokea tukio lingine tena mtaa huo huo. Kweli tunaelekea wapi? Lakini serikali waliangalie sana tena sana, marais wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Tanganyika pia angalie hili swala.
Kisa hiki kimevunja ukimya. Viongozi wa serikali za mitaa wameshirikiana na familia kuhakikisha haki inatafutwa.
Naitwa Mgeni Juma Hamisi, mjumbe wa Sheha Shehia Kwagoa, pia mratibu wanawake na watoto Shehia Kwagoa. Mara ya kwanza alikuja baba mtoto kwenye saa 5 usiku, 5:30 nyumbani. Alipokuja akaniita, mimi nikatoka nje. Akaniambia nimepata mtihani. Mtihani gani?
Mwanangu kabakwa na mtuhumiwa yumo ndani, kabakwa toka saa 8, kamchukua mtoto saa, maana baba mtu alikuwa hayupo, alipigiwa simu, alipokuja ishafika saa 10, akabeba mwanawe akaenda naye polisi, akapewa PF3, akaenda Mbuzini. Kufika Mbuzini, dokta akathibitisha kama mtoto kabakwa na kamwingilia kamchana huku chini, mshanifahamu. Lakini toka hiyo saa 10 alipokwenda Mbuzini, watu husoma wanataka kazi, lakini wakishapata ile kazi hawaifanyii kazi. Mtoto kabakwa kashafika pale saa 10, hakuulizwa mpaka katokea mtoto mwingine kashabakwa saa 1 usiku, ndo alipokuja shughulikiwa, kashughulikiwa yule aliyeletwa, ndo akaitwa naye akaenda akamshughulikia. Kwa hata alipomaliza zile pirika saa 2, kenda kituoni polisi kuripoti kama tayari nimeambiwa mtoto wangu kafanywa kitendo kadhaa. Kaambiwa njoo kesho saa 8. Mtoto kabakwa Jumapili, ende kwenye kesi saa 8 siku ya pili Jumatatu. Huyo mbakaji atakaa tu. Kwa sisi tulichokifanya baada ya kuja kuripoti kwangu, kama nishakwenda polisi, nishakwenda hospitali, nimeambiwa polisi nende kesho. Mimi nilichokifanya usiku huo nilimpigia simu sheha, akawa hapatikani. Nikamwambia nendeni mpaka kwa sheha, kagongeni mlango, hajatoka, pigeni jiwe moja tu atatoka, atawauliza bebi mgeni katuambia tuje tufanye hivi, maana ukipigiwa simu hupokei. Kwa Mungu sheha akamjalia na imani akashuka na vijana na yule mwenye kubakiwa mtoto. Wakaja hapa tukapanga, eza twende KM tukachukua askari au twende kituoni polisi. Sheha akaenda polisi, akaenda akawaomba, maana usiku alisema hapana, akawaomba akapewa gari na askari wawili. Tulipofika kule, mtuhumiwa kwa siku ile kashakimbia, lakini ana mwenzio mle ndani analala naye. Tukamchukua yule na tukamwambia, kwanza alinyang'anywa simu kwa sababu angempa location yote. Baada ya kunyang'anywa simu, tukamwambia funguo tunaificha kwengine, kwa kutusaidia twende ukalale kituoni polisi, yule atakutafuta tu. Kwa hiyo sisi funguo tukaificha pengine, tukaenda zetu naye kituoni, yule akalala kituoni mpaka asubuhi. Asubuhi yule bwana karudi, akampigia simu yule rafiki yake, mbona funguo sioni, umeificha wapi? Akamwambia funguo iko hapo hapo. Kwa hiyo askari wakampigia simu sheha, jamaa akashafika huko anatafuta ufunguo. Kwa hiyo sheha akatoka mbio kule juu Mwanyanya, na sie tukatoka hapa tukaenda tukamzuia ndani. Wakaja askari wakamchukua, hivyo ndio tulivyompata. Lakini alikuwa kwa sababu alikuwa kashajua tukio alilolifanya, yumo ndani ya kukimbia, tulimpata kwa njia hiyo hapo. Yule mwenzio akatolewa, yeye yuko ndani.
Mashirika ya haki za watoto yamezungumza kwa kina kuhusu matukio haya ya ukatili kwa watoto kama anavyoeleza Bi Salma Omari Zen kutoka Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, ambao pia ni mwanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC.
Jina langu naitwa Salma Omari Zeni, mimi ni wakili lakini pia ni afisa rasilimali watu kutoka Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA. Na kwa sasa hivi ningeweza kuongelea hali ya ukatili kwa watoto ikoje kwa hapa Zanzibar. Ukiangalia kwa sasa hivi kwa trend ya mwaka huu tu, hali ya ukatili wa kijinsia kwa watoto ni inakuwa kubwa, na ukiangalia watoto ambao wanafanyiwa sasa hivi ukatili ni wale watoto wadogo kabisa ambao hawezi kumidentify mtu na wala hawezi kusema nini kimewatokea. Watoto chini ya umri wa miaka 5, 4, 3, 2, 6, 7, hapa wengi sana wanakuwa wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, na hii ni hali ambayo inatuumiza sana watetezi wa haki za watoto pamoja na wazazi, hata jamii nzima tunaumizwa sana na hali hii ya ukatili kwa watoto. Ukatili ambao unaongoza kwa sasa hivi ni ukatili wa kubakwa pamoja na kuwaingilia watoto wa kike kinyume na maumbile na watoto wa kiume hulawitiwa. Huu ndio ukatili ambao unaendelea sana na ndio mkubwa sana ambao unatokea kwa watoto. Upo ukatili mwingine ambao unatokea kwa watoto, ukiangalia yule ukatili wa majumbani, kuitwa majina ambayo sio sahihi, kupigwa ipo, lakini ukatili sasa hivi unaongoza ni ukatili wa kingono, yani ambao unaingiliwa pamoja na kubakwa na kufanyiwa ulawiti. Mafanikio yapo Katika kupigania haki za watoto kupiganisha mwaka jana na mwaka huu, na ukiangalia kwamba sasa hivi watu wengi wanajitokeza kwenye kutoa ripoti ya watoto ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Hii hatuwezi kusema, tunaweza kwa upande mmoja tukasema kwamba maongezeko ni mengi, lakini sisi tunaweza kwa upande wetu tunasema kwamba watu washaanza kujielewa, washaanza kujua nini cha kufanya na wanajua haki zao. Kwa hiyo wanajitokeza wengi katika kutuelezea na kusema namna gani watoto sasa hivi wanafanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mafanikio tunasema tunaweza kupata ni kwamba sasa hivi watu wamefunguka, watu wanajua kutafuta haki zao, watu wanajamii na watoto tunaweza kuweka njia salama kwa ajili ya kuwalinda kwa maisha yao ya baadaye. Licha ya hivyo, mafanikio mengine ambayo tumeyapata kama watetezi wa haki za watoto ni kupata ule ushirikiano kati ya watetezi pamoja na wanajamii au wazazi. Mara nyingi tunaangalia kuna changamoto ambayo huwa inakuja, wazazi wanakuwa hawako tayari kutoa ushirikiano wa kwenda kutafuta haki za watoto wao. Wengine wanaogopa kwamba watoto wakishajulikana wamefanywa hivi, basi watakuwa hawana ile ari ya kukaa katika jamii yao, au wanahisi kama wanazidi kumdhalilisha yule mtoto. Lakini kwa sasa hivi kadri tunapozidi kuendelea kuwapa elimu wanajamii, basi wengi sasa hivi wanaweza kushirikiana na sisi katika kutetea haki ya mtoto. Tunaamini kwamba wengine wanapewa fedha ili mradi hizi kesi ziishe, lakini bado ambao wako na sisi katika kutetea haki za mtoto, kwa sababu nasema haki ina thamani kuliko ile pesa mtu ambayo unampa anaila na inaisha, lakini haki yake na ile wadhifa wake bado utaendelea kuwepo pale pale. Pia changamoto ambazo tunazipata ukiachana na hii ambayo ya kutokupata ushirikiano kutokana na muhali, unaweza tukapata changamoto kwamba kesi zinaenda na kurudi. Saa nyingine unajitahidi unafika mahala fulani katika kuitetea kesi, basi utarejeshwa nyuma kwa jambo moja au jingine. Unajua upelelezi hauishi leo na kesho, upelelezi unaenda kwa muda kadha, tunafika hatua mbele, lakini unaweza ukarudishwa upelelezi ukaambiwa haujakamilika. Kwa hiyo changamoto tunapata kwamba wanajamii wakiwa hawaelewi zile process za kufata haki, mara nyingi wanaweza katuona kama sisi tunashirikiana na wale wahalifu au tunashirikiana na polisi na nini, ili mradi mtu asipate haki yake. Lakini watu wakijua kama ile process ya mahakama ni ndefu, process ya upelelezi ni ndefu, kuna kwenda na kurudi, unaweza kuambiwa nenda rudi kesho kutwa, kesho kutwa, ile inawaumiza moyo na inawachosha. Ndio maana wengi wanaweza sasa nyingine wasije kutoa taarifa. Kwa hiyo changamoto ni zipo za mambo ya ushahidi, changamoto zipo katika mlolongo wa kesi, kesi zingine zinazoenda mahakamani zinachelewa. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo sisi tunazipata katika kutetea haki za watoto.
Na kwa upande wenu watetezi wa watoto na mamlaka kama jeshi la polisi, kwa sasa ushirikiano wenu ukoje na hapo awali pia ulikuwaje?
Yaani likija kwenye swala la kesi kama hizi za ubakaji, mara nyingi inasimamiwa na mawakili wa serikali. Lakini sisi kama watetezi wa wanawake na watoto huwa tunawasaidia kuwaelekeza zile njia ambazo wanazipitia. Mfano, kesi ikiwa iko polisi, wanajamii anakuja kwetu anatuelezea kwamba mimi na kesi 1 2 3 iko katika kituo fulani. Kwa hiyo sisi tunaungana naye yule mwanajamii kwenda naye kituo cha polisi. Tukifika sasa kituo cha polisi tunakutana na yule afisa mpelelezi wa ile kesi. Kwa hiyo tunakuwa sasa tunajumuika kwa pamoja kutafuta ushahidi, tunajumuika kwa pamoja ili kila kitu kiwe sawa. Kwa hiyo polisi na sisi tunakuwa kama ni watu ambao sasa tunaisimamia ile kesi, kuitafuta uchunguzi, kufanya vipi. Hatuingilii mamlaka yao, ila sisi tunawasaidia wale wanajamii ili wajue zile processes zinaendaje. Mwanajamii ukimwambia kuna process ya ushahidi leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, anakuwa hafahamu lugha ya kipolisi ile, mtu anakuwa hafahamu. Lakini sasa tukiwa kama sisi ni watetezi tunaongea lugha ya kawaida ambayo mwanajamii anafahamu, tunakuwa kama tunafanya coordination kati ya polisi na mwanajamii. Kwa yule mwanajamii anakuwa anapata kila anachotakiwa kupata kwa polisi kwa kupitia sisi, na sisi tunakuwa tunaleta marejesho kutoka kwa wanajamii kwenda kwa polisi. Kwa hiyo ushirikiano mkubwa upo kati ya polisi pamoja na sisi na wanajamii.
Kutoka visa vilivyokuwa vinafichwa hadi leo ambapo wazazi wanaripoti na kufuatilia, kutoka hofu na ukimya hadi mshikamano na hatua. Kila kesi inayoripotiwa, Kila mtuhumiwa anayekamatwa na kila mtoto anayepata msaada ni ushindi wa pamoja. Safari bado ni ndefu, changamoto bado zipo, na huu ni ushauri unaotolewa ili kulinda watoto.
Naambia wamama wenzangu wakae karibu sana na watoto wetu, maana dunia imeharibika. Mtu unayemwamini huna wasiwasi naye ndio anakufanyia tukio. Usimwamini mtu yoyote, awe jirani, awe ni mtu yupi mgeni, ukamwamini ukamwachia mtoto.
Kwa hiyo wanajamii nawaambia walinde watoto, watoto wasiwaache wakazurura. Huyo aliyebakwa hakuzurura, kabakwa ndani mwao. Lakini je, mtoto ukimwacha akitoka nje, si atakwenda kubakwa huko? Watoto wakirudi chuoni waishie nyumbani, wakirudi skuli wale wende chuoni warudi nyumbani. Wazee wasizurure wao wakawaacha na watoto mitaani. Mtu anaweza akaondoka asubuhi kutwa mpaka saa 10 ndo anakuja kuona huruma ya mtoto. Kabakwa, majirani wapo watamuona, hupo hapana jirani, we mwenyewe hupo, utamlaumu nani? Kwa sababu mtoto aliyebakwa huyu hapa kabakwa ndani pale juu msikitini Kadiria, kuna mtoto kabakwa akachukuliwa juu kule mpaka kaja kubakwa huku msikitini, tena katiwa ndani ya nyumba. Mungu akajalia ule mtoto analia, watu wakatokea, na ule mtoto ni wa miaka 3, lakini Mungu alimpa akili akalia, akatolewa mle kwenye jumba, watu hawajui kuna nini, akakimbia mpaka kwa mama yake kwao juu, kuna nini? Baba yake akampa kipande cha keki, kile kipande cha keki yeye ndio ikawa anazungumza, akamchukua mpaka kwenye jumba. Mungu kamlani yule jamaa, baada ya kushakumbaka mtoto kalala, Mungu kamtia usingizi mpaka watu wakatokea. Kama hakufanya hivyo, kuna watoto wengine hawasemi, wanalia tu, hawajui hata wafanye nini. Lakini tukiwa nao karibu watoto watatusaidia kiasi. Haya mambo ya kubakwa, tulinde watoto wetu, tusiwe hatuna muda hata wa kushughulikia watoto. Tukiwa si hatuna muda, wabakaji watawashughulikia. Kwa hiyo wanajamii, tuwe karibu na watoto, tusiende tu kama ng'ombe watoto tukawaacha nyumbani, tugeuke bata, mama mbele, watoto nyuma. Maoni yangu mimi ndo hayo.
Kusema kweli, kitu kikubwa ambacho tunahitaji sisi tukifanye ili kukomesha ukatili kwa watoto kwanza ni malezi. Kwa nini nasema malezi? Sasa hivi Zanzibar, zamani ilikuwa mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, lakini sasa hivi watoto wamekuwa watoto wa familia tu, sio wa mwenzako naye kama mtoto wako. Kwa hiyo yale malezi ya zamani hayapo, kwamba mtoto wa mwenzio kamuhisi na wewe mtoto. Siku hizi una mtoto wa mwenzio unamuhisi ni mkubwa mwenzako. Kwa hiyo malezi ni kitu muhimu sana katika kulinda haki ya mtoto. Na malezi haya yanakuja sio kwa baba na mama, familia tu peke yake. Siku hizi wahalifu wakubwa ni watu wa ndani ya familia, wajomba, baba wa kambo, watu kama hao. Kwa hiyo hii malezi ni kwa wote. Mama ajue wajibu wake kama mama, akae amlee mwanawe, baba wote wakae pamoja walee wa mtoto wao, lakini na familia wajue yule mtoto wa ndugu yao na wao ni mtoto wao.
Hii ni Watetezi TV na mimi ni Ena Faid.